Jumanne tulivu kabisa tarehe 27 mwezi wa 8 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Mgunda ashangaa Manula kudaka. Ni wakati akitoka katika majeruhi kisha kupangwa katika mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo. Habari nyingine nasema Msola ahidi makubwa kimataifa. Mayweather McGregor ulingoni tena. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club akili zote kwa Zesco, kesho wabisha hodi VPL. Kila mmoja na lake Simba kuaga CAF Champions League. Ni burudani tosha KMC versus Azam leo. Habari kamili kutoka ukurasa 19. Na habari nyingine nasema Antoine Griezmann asema Neymar wa nini, mimi nipo msijali. Habari kamili kutoka ukurasa wa 18. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema dakika 180 kuitajirisha Yanga CAF. Shilingi bilioni 1.3 fedha zitakazotolewa kwa timu zitakazomaliza nafasi ya 3 na 4 na 4 makundi. Mbappe, Cavani wapata majanga na Pogba atoa msimamo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. KMC yaipania Azam FC. Na habari nyingine nasema Mapro Stars waja kuiua Burundi. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema safu ya ushambuliaji Yanga yamuumiza kichwa Zahera, hapa kuwafungia kazi na kurekebisha makosa. Aussems asema tukutane ligi kuu Azam Sports Federation Cup. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Zahera aisubirisha Zesco, Aussems ajadiliwa Simba, abaini shida ya washambuliaji Yanga. Huko Msimbazi nako mashabiki wasema kocha wao. Wakala wa Dybala afichua siri nzito. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga hakuna kulala, jinamizi la UD Songo laitesa Simba. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mambo matano yaliyoua Simba kwa UD Songo. Na KMC Azam mechi ya kisasi leo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Gor Mahia KCCA za peta. Azam KMC hapatoshi uhuru leo. Bilali kocha wa kwanza kutimuliwa ligi kuu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema wameiga 1-1 wamekufa. Hayo ni maneno ya Dr. Msola atuma salamu Zesco. Zahera atua na mkwara mzito, atamba kundo tatu matata wa Balinya Sadni Sibomana. Simba wasema tulikosea hapa. Kipangwile amtisha Kaseja. Na habari nyingine anasema Rooney mke wake hali tete Marekani. Kapombe asema hasira zetu zote ligi kuu. Social mbona haeleweki? Hii ni habari nyingine iliyopo katika gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema ameanza mnahesabu, lakini Griezmann aandika historia ya Barcelona, atolea macho kiatu cha dhahabu. Na habari nyingine nasema Social mbona haeleweki sasa. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wa kimataifa noma, mabilionea wamwaga noti Yanga. Shishimbi asema kikosi ndio kimeiva. Aussems afichua ya Kagere, Mastaa Simba waachia fursa tano tamu. VPL leo Jumanne ni KMC versus Azam saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine nasema Kaseja amtisha Manula. Mourinho anasubiri dili jipya. Hayo ni ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Katika ukurasa wa mwisho gazeti linapambwa na habari kubwa inasema rekodi Aguero Silva wawatisha Drogba na Lampard. Tetesi za masaa majuku katika ukurasa wa 11. Dembele aongezwa dili la Neymar kurudi Barcelona. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla tujaondoka, basi tutazame hizi katuni katika magazeti haya ya siku ya leo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa, ambapo ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana hapa anamwambia anapewa pole. Mwagito anapewa pole. Huyu jamaa anamwambia pole, pole sana ndugu yangu. Sasa unatumia dawa gani? Mwagito anajibu anasema bia baridi. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima. Kani katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na jamaa. Jamaa anamwambia Nataka kujifunza Kimombo. Wakudata anamwambia nenda Tanga. Jamaa anasema Tanga kuna walimu wazuri. Wakudata anamjibu anamwambia kwani mambo iko mkoa gani? Basi huyu ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 27 mwezi wa 8 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.